الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لدينه الذي اصطفاه وسبيله الذي ارتضاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. آمن بالله، صدق الله العلي العظيم. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, wafuasi watukufu wa bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii aliyotupatia katika siku ya leo. Ni wengi ambao wameitamani, wengine hawajaipata, lakini kwa neema na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala amenichagua mimi na wewe ili kuweza kuifikia siku kama hii ya leo. Nimepewa maudhui hapa ya kuweza kuyazungumzia hasa kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inshallah kwa kadri ya muda ambao nitakuwa nao tutaweza kuelekezana na kuelezana hasa yanayotuhusu na muhimu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Cha muhimu zaidi, hii ni fursa ya pekee, ugeni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi, na ikiwa tutaweza kuupata na kuutumia katika njia iliyo sawasawa, basi tutakuwa ni wenye kuyatimiza yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia ndani ya Qur'ani tukufu aliposema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Katika aya niliyoitangulia kuisoma ambayo inapatikana katika sura ya pili aya 183, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na hii ndiyo amri Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kwa watu wenye kuamini. Mara nyingi unapozisoma hizi aya ambazo zinazungumzia imani, unakuta ya kwamba ni aya nyingi ambazo zimeweza kushuka katika mji ambao ulijengeka kwa imani, ambao ni mji wa Madinatul Munawwara. Kwa hivyo utakuta aya hizi nyingi zinakuwa ni zenye kushuka katika mji wa Madina ambao kulipatikana jamii yenye imani na yenye Uislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumeandikiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyoandikiwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Kwa lengo lipi? La'allakum tattaqun. Kwa hivyo lengo kubwa la saum ni kuweza kujenga takwa kwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na wenye imani. Al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam, sallallahu Muhammad, akizungumzia mwito huu ya ayyuhalladhina amanu, anasema Al-Imamu Jaafar Sadiq, lidhatu ma fi nida ay ya ayyuhalladhina amanu zalat ta'bul ibada wal ina. Wanasema utamu ambao unapatikana tu kwa mwito ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni daa tu peke yake, enyi mlioamini. Ina maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na jopo fulani la watu la wenye kuamini. Kwa hivyo Imamu Jaafar Sadiq anasema anaposikia mwito huu, zala ta'bul ibada wal ina, huondoa uchovu na tabu ya ibada. Kwa hivyo anakuwa ni mja huru, kwa sababu anazungumziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi mlioamini. Hii ndiyo nidaa ambayo inatufanya sisi kuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nidaa ya sisi kuona tumepata karamu iliyo ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, naam, kulikuwepo waliokuwa kabla yenu, hao pia walifunga, na wote ilikuwa lengo kubwa ni kutafuta takwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi na kutuweka katika orodha ya waja wema, ya wale waja ambao wameamini, waja ambao wanamtumainia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza nao kwa mwito huu mzuri. Tuna watoto wakati mwingine nyumbani, unapomzungumzia mwanangu mpendwa, anahisi raha ndani ya nafsi yake. Yaani unapomwelezea maneno mazuri, hata ile kauli ambayo unaitoa kwake yeye anafurahia. Haya ndiyo mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko nayo kwetu sisi, na zaidi ya hayo kwa mwito ya ayyuhalladhina amanu. Katika aya hii inatuonyesha ya kwamba tuwe tayari kuyapokea yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kuweza kuyafanya katika maamrisho yake. Unapofuatilia hasa barnamij na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kando na hizi aya, utakuta ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu Muhammad. Taban aya ni ndefu, lakini kwa sababu ya wakati tutatosheka na hii aya moja kwa sababu ya khutba ya Bwana Mtume ya Shaabania. Unapoangalia baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufunga na kama vile walivyoamrishwa kufunga waliokuwa kabla yetu, Bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kutayarisha jamii na kutengeneza umma wa Kiislamu, aliweka maandalizi ya sawasawa kabisa bila hata kupunguza chochote, ili kutayarisha umma wa Kiislamu kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani. Na unaposoma katika hutuba zake inaitwa khutba Shabaniya, ambayo hutuba hii Bwana Mtume aliitoa katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, yani akiwatayarisha Waislamu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hii ina maana ya kwamba umma wa Kiislamu ulikuwa tayari kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na umma wa Kiislamu ulikuwa na barnamej yenye kuweza kuwaongoza katika mwezi mzima wa Ramadhani. Baadhi ya vipengee ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swala la Muhammad, akiwaandaa Waislamu, alianza kuwaelezea fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema katika hutuba yake, ayuha nnas, enyi watu. Tutakuja kueleza mbona imekuwa ya ayuha nnas na kule aya ya ayuhalladhina amanu. Utaona mawiano ambayo yanapatikana katika kauli hii ya Bwana Mtume na aya tuliyoitangulia. Mtume anasema ayuha nnas, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, hakika umewafikieni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Na huu mwezi umetufikia katika hali gani? Anasema bil baraka, mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umetufikia sisi na baraka, wa rahma, na rehema, wal maghfira, na nini, na msamaha. Nafikiria katika tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, unaona baadhi tunagawanya hizi siku, 10 ya mwanzo tumeipa jina fulani, 10 ya pili na 10 ya tatu. Ni kutokana na ile fadhila ambayo inapatikana katika hizi siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani inatubebea baraka kwetu sisi na rehema na msamaha. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, ni mwezi ambao mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko miezi mingine. Wa ayyamuhu, na siku zake, afdalu la ayyam, ni siku zilizo bora. Wa layalihi, na nyusiku zake, afdalu layali, ni nyusiku zilizo bora. Wa saatihi, na saa zake, afdalu saat, ni saa zilizo bora. Ambapo yahitajika kwa Muislamu kuweza kutumia hizi siku na saa na nyusiku kulingana na barnamej na faida ambazo anatarajia kuzipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hizi saa zikitoka tena hazirudi, ni mara moja kwa mwaka. Saa iliyo bora tu imekuja mara moja kwa mwaka, usiku ulio bora umekuja mara moja kwa mwaka. Na vile anavyomweleza Mtume kulingana na riwaya yake, anasema huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah. Sasa hapa ndio kuna mambo. Ni mwezi ambao nyinyi mumetengenezewa meza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwandalizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukisoma baadhi ya hadithi ambazo nyuma zinaelezea akisema saumu li, saumu ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye ambaye atailipa ile saumu. Kwa hivyo yeye ndiye ameandaa haya maandalizi kwa ajili ya sisi kuweza kufaidika. Huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao nyinyi mumeletwe, mumekaribishwa kuwa katika ugeni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ugeni huu mumepewa ofa, ugeni ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Anasema waju'iltum fihi min ahli karamatillah, Mmepata ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anfasakum fihi tasbihi, pumzi zenu tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tasbihi, kupumua. Tegemea unapumua mara ngapi na nini, lakini ni tasbihi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanaumakum fihi ibada, na usingizi wenu ndani ya mwezi mtukufu ni ibada. Lakini haimaanishi kwamba tufunge shughuli zote ni kulala tu kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya maulama wanasema mara nyingi huo usingizi unakuzuia na mambo mengi ya shari ambayo unaweza kumbana nayo nje. Kama unaona hauna shughuli, ni bora uweze kujipumzisha na kulala badala ya kutoka na kutazama muharamati, ambapo wakati mwingine macho yanabidi kutazama baadhi ya hivi vitu kutokana na hali ilivyo. Lakini unapojiepusha na kujitenga, unakuwa katika ibada iliyo ya sawasawa. Kwa hivyo wanaumakum fihi ibada, usingizi wenu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni ibada. Wa amalukum fihi maqbul, na matendo yenu ndani ya mwezi wa Ramadhani yanakubalika. Dua, swala, ibadati zote zinakuwa ni makubuli. Fasalullaha rabbakum. Ndio hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu Muhammad, anasema innamal a'mal binniyat, matendo yote ya mwanadamu yanazingatia nia. Nia ya saumu yako ndiyo ambayo itatazamwa, na unapokuwa na nia ikhlas ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada zako zote zitakubalika. Na ndio akasema Bwana Mtume, kwa yote hayo yote, maghfira na pumzi na tasbihi zote, ibadati hizi zote na dua yote inategemea nia yako katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasalullaha rabbakum binniyati sadiqa, ombeni Mwenyezi Mungu Mola wenu kwa nia zilizo safi za kweli, wa qulubi tahira, na nyoyo zilizotakata, nyoyo zilizo safi, an yuwafikakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi. Sasa hapa ndio barnameji inaanza, barnameji sasa ya matendo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, tunaelekea mwezi wa Ramadhani, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie afya tuweze kuufikia mwezi wa Ramadhani. Tunapoufikia mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume ashatueleza hizi taratibu. Kwanza, baada ya kuomba kwa nia safi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki yake, tuwe ndani ya takwa. Fasalullaha ayuwafikakum, tumuombe Mwenyezi Mungu ayuwafikakum lisiyamihi, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishie kufunga katika mwezi wa Ramadhani, wa tilawati kitabihi, na kusoma Qur'ani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni saum, dua, usomaji wa Qur'ani, kwa kuwa ni mwezi ambao hivi vipengele vyote vimezungumziwa katika aya, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, na saumu ambayo nimeitangulia aya kuweza kuelezea. Kwa hivyo nia ya mu'min hasa ili apate takwa, kwanza aombe taufik, Hakuna taufiki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba taufiki, Mwenyezi Mungu akujalie ufikie huo mwezi mtukufu wa Ramadhani na ufunge na usome Qur'ani. Fa inna shaqi man hurima ghufranu Allah fi hadha shahr al-azim, mtu aliyeharibikiwa kabisa ni yule aliyekosa msamaha wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umekosa ghufrani, yani Ramadhani haijakubadilisha, haijakujenga, basi utakuwa umepata hasara iliyo kubwa zaidi. Wadhkuru bijau'ikum wa atashikum fihi jau'u yawm alqiyamati wa atashihi, njaa ambayo mtakuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kando na kuwa tuwe na hisia pia ya hiyo njaa kwa wenzetu ambao hawapati, lakini kubwa zaidi tukumbuke yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukumbuke njaa ya siku hiyo na kiu cha siku hiyo ya Kiyama. Watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, toeni kwa kuwasaidia mafakiri wenu na toeni kwa kuwasaidia maskini wenu. Wawaqiru kibarakum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza heshima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kando na kutoa, tutoe kwa kusaidiana. Mtume anasema akhlaq pia itawale. Wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum, waheshimuni wadogo, waheshimuni wakubwa zenu, na wakubwa wahurumieni wadogo zenu. Wasillu arhamakum, ungeni ukoo wenu. Wahfadhu alsinatakum, hizi zote ni akhlaqiyat, chungeni ndimi zenu. Waghuddu amma la yahillu an-nadharu ilayhi absarukum, na fungeni macho yenu kwa yale ambayo hayaruhusiwi kutazama. Wa amma la yahillu liistimaa ilayhi asma'akum, na kwa yale ambayo masikio yenu hayafai kuyasikia muyazibe. Watahannanu ala aitami nnas yutahannanu ala aitamikum, wafanyieni wema mayatima wa watu na nyinyi mayatima wenu watafanyiwa wema. Watubu ila Allahi min dhunubikum, tubuni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi. Ni hasa mwezi wa sisi kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na kuelekea kwake na kutambua madhambi yetu, makosa yetu na kumuomba msamaha. Ndio wakati bora zaidi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia waja wake kwa huruma. Warfa'u ilayhi aydiyakum biddu'a fi awqati salawatikum, tunyanyue mikono yetu wakati wa salawati zetu kwa dua tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaha afdalu sa'at yandhuru Allah azza wa jalla fiha birrahma ila ibadihi, ndiyo saa iliyo nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia mja kwa rehema zake. Yujibuhum idha najuhu, wanapomnong'onezea Mwenyezi Mungu anawasikia. Wayulabihim, na anawaitikia wanapomuita, na anawapa wanapomuomba. Wayutihim idha saaluhu wayastajibu lahum idha da'auhu, na anawakubalia wanapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnas, Man fattara minkum saiman mu'minan fi hadha shahr. Sasa yanaingia mambo ya kijamii, watu hatulingani katika maisha. Mtume anasema yeyote atakayemfuturisha aliyefunga katika mwezi huu, kana lahu bidhalika inda Allahi atqi nasamatun wa maghfiratu lima madha min dhunubihi, atakuwa na malipo ya sawa na mja aliyemwachilia mtumwa huru na msamaha wa madhambi yake. Kauli hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipo salla ala Muhammadin wa ali Muhammad, Mtume alipoeleza kauli hii na kueleza thawabu ambazo zinapatikana katika kufuturisha, iliwapa tamaa kubwa sana Waislamu kutaka kupata hizi thawabu. Wale wanaojiweza waliona ni fursa nzuri sana ya kuweza kuitumia, na wale pia wasiojiweza waliona pia ni fursa nzuri ya kuweza kuzungumza na Bwana Mtume. Je, sisi ambao hatuwezi tunaweza fanyaje? Faqila ya Rasulallah, wakamuuliza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, walaysa kulluna yaqdiru ala dhalik, sio kila mmoja wetu anaweza kufanya hivi. Faqala nabii ittaqun nar walau bishaqqi tamr, Mtume akasema ogopeni moto hata kama ni kwa tembe ya tende. Ittaqun nar, ogopeni moto, walau bisharabati min ma'in, hata kwa kunywesha maji. Na akaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo ya sawa aliyetoa kile kichache sawa na yule aliyetoa kingi, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kwa kiwango ambacho uko nacho ndicho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakabalia, kwa sababu innama yataqabbal minal muttaqin, anatakabalia kwa wale wenye kumcha, na ndiyo lengo hasa la ibada hii ya saum, kuweza kupata takwa na mengineo mengi ambayo anazungumzia Bwana Mtume katika akhlaqiyat. Man hasana minkum fi hadha shahr khulqu, mwenye kutengeza tabia yake katika mwezi wa Ramadhani, kana lahu jawazan ala sirat, atapata kibali cha kupita katika sirat. Yauma tazullu fihi alaqdam, siku ambayo miguu itakuwa ni yenye kuteleza. Waman khaffafa fi hadha shahru amma malakat yaminuhu khaffafa Allahu alayhi hisabahu. Hapa wanasema na pia ukiweza kumpunguzia unayemmiliki awe mfanyakazi, ukamrahisishia kazi zake katika mwezi huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nawe pia atakurahisishia hesabu yake siku hiyo ya Kiyama. Waman kaffa sharu, mwenye kuzuia shari, kaffa Allahu anhu ghadabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataizuia ghadhabu yake. Hizi ni akhlaqiyati ambazo pengine kwa sababu ya wakati tutajaribu kuweza kuzifupisha katika hutuba hii. Mtume anaendelea kwa kusema, ayuhannas inna abwaba aljinani fi hadha shahri mufattaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya pepo, jinani ya janna imefunguliwa. Fasalu rabbakum an la yaghluqaha alaykum, ombeni Mwenyezi Mungu asije akaifunga hiyo milango. Ni wakati wa kuomba tuweze kuingia katika jannatun naim. Kisha anasema wa abwabu nirana mughallaqa, na milango ya moto imefungwa.
Fasalu rabbakum alla yaftahuha alaikum, ombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akaifungua hii milango ya moto. Washayatini maghlula fasalu rabbakum alla yusallituha alaikum, mashaitani wamefungwa. Wanasema ukifanya madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani, visingizio isiwe ni shetani. Shetani anakuwa sasa ni wewe mwenyewe, kwa sababu ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutengenezea njia zote za kuweza kufika katika upeo wa juu wa kumcha yeye na kurejea katika rehma zake. Ndugu zangu Waislamu, Imam Ali alayhi salam, sala la Muhammad, kando na kwamba khutba hii ya Bwana Mtume anatueleza kuhusiana na saumu, anasema Imamu Ali alayhi salam, asiyam ibtilaa lilikhlas alkhalq, saum ni kupimwa kwa ikhlas ya mtu, sababu si masala rahisi kukaa njaa tokea wakati wa adhana ya alfajiri mpaka magharibi. Ni mtihani, na ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupatia sisi, na kando na mengineo mengi ambayo yameweza kuelezwa. Sababu za saumu ni kuweka usawa kati ya binadamu, tajiri na maskini, lakini haya tu ni sababu ambazo sisi tumeweza kuziweka, lakini lengo kubwa la saum ni kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe afya, atupe uzima, tuweze kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kufunga kwa ikhlas, na pale ambapo tumekosea taksiri katika mwezi wa Shaaban, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kukumbukana katika dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia ya haki kuwa ni haki na aturuzuku kuifuata, na ya batil kuwa ni batil na atuepushe nayo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.